Haya bwana, katika ile pati yako ya kukaribishwa rasmi WCB nilimwona mtu mzima Fella ambaye alikuwepo kule Yamoto Band, lakini Enock Bella naye alikuja kukupa support.
Ndio kabisa
Umeichukuliaje hiyo issue ya wale watu wa Yamoto Band kuja kukupa support kwenye WCB, ya sasa Enock Bella, kwa sababu tunafahamu Mkubwa Fella pia anafanya kazi na WCB?
kabisa. Kikubwa kwa sababu niliwaomba ndugu zangu, naambia ndugu zangu, huu ni usiku wangu, ni siku yangu niliotengenezewa na viongozi wangu wa WCB. Kikubwa naomba support yenu, mje kunisupport. Nyinyi mmeanza, mmesukuma, kazi zimeenda. Na mimi naomba mje hata kunisupport kidogo. Hii ndo karata yangu ya kwanza naicheza. Uwepo wenu kwangu mimi itakuwa furaha sana, itanisaidia kwa kiasi kikubwa. Naona oh, asante Mungu, hata rafiki zangu bado wananisupport. Sawa, Enoki alikuja, nakumbuka niliwasiliana na Aslay, alinipigia simu, alikuwa yuko njiani anatoka Dodoma, alikuwa kwenye show. Akamwambia da, mdogo wangu sitoweza kuwahi, alikuwa na meneja Chambuso.
Okay.
Sitoweza kuwahi mdogo wangu, ila kila laheri Mwenyezi Mungu akusimamia. Niliongea na Beka pia kwenye simu, akaniambia ah, Mbosso usikonde, mimi na mambo yangu. Alikuwa na shoot, alikuwa nahisi alikuwa yuko da.
Yeah.
Niko na shoot, ila atakuja hapo kuniwakilisha, atakuja meneja yangu John Sambila. Akaja John Sambila pale wakawakilisha zoezi. Kwa hiyo Enoki Bella, yeah, mwanangu Enoki Bella ndo kabisa, tukakaa stejini tukaua pale mamiuno sana.
Kwa hiyo bado uko down down na Yamoto Band. Yeah, niliona.
Yeah.
Lakini kuna tetesi zinasemekana kwamba kabla hata hujatambulishwa rasmi na WCB ulikuwa ukiitwa na Yamoto Band, yani wale waliokuwa wanaiunda Yamoto Band, labda Aslay yuko na show, kawaita wale washikaji zake, I mean Enock Bella, yule Beka Flavour, akikuita na wewe unagoma kwenda, afu wale wengine wanaenda. Yaani kama vile unawapa kisogo washikaji zako, hebu nipotezeni bwana, mimi niko kwenye lebo nyingine sasa hivi.
Sijawahi kuwa na hiyo tabia. Hata ukimuuliza msanii yote wa Yamoto Band ananijua mimi nikoje.
Okay, turudi sasa kwenye hii ngoma yako Watakubali ambayo leo umetuletea. Tunafahamu wewe ni mwandishi mzuri. Hii ngoma umeandika mwenyewe, kuna mtu amekucharangia alafu ukaingiza vocal tu?
Verse ya kwanza mpaka inaisha nimeandika mwenyewe. Chorus alinipa Diamond, alikuwa ananiambia watakubali. Mimi nataka chorus iwe hivi, nilimwimbia tu. Nilimwimbia idea, nilimwimbia nyimbo, alikuja na gari, alikuwa ameparking kwenye parking, anapaki gari yake. Nikaenda na gita langu, akaniambia, ah, bro umefika kumbe umekaa kwenye gari. Ah, nimechill humu kidogo na chat chat. Nikaingia na gita langu, nikamwambia nina idea changu nataka nikuimbie. Sema kama sina uhakika nacho. Nikamwimbia, akaniambia, ah, mbona nyimbo kali? Nikamwambia inanichanganya. Naimba lakini naona kama verse imejitosheleza, lakini chorus ya kuimba ndio inanivuruga. Akaniambia, tatizo lenu nyinyi mnataka muimbe chorus ngumu ngumu, mnataka muimbe sijui baby nini. Wewe imba tu watakubali. Watakubali. Alafu juu pita zile njia zako unazokuwa unafanyaga. Kwa na mimi nikafanya vile.
Na
Na verse ya pili pia kuna line alinipa hela ya mapenzi shemeji kucheka, dada na majirani, na nishafanya kote majegeka, hawanipendi mtaani. Ile yote kanipa yeye. Kwa sababu tena kuna muda nilikuwa naingiza kama naona ah, mbona ina timing za tofauti. Akaniambia kwa sababu hujazoea kuimba kama hivyo, mimi huyo ni mimi. Kwa hiyo jitahidi kuifanya uwe wewe. Ndio nikapenda
Ulifeel aje baada ya kuona bosi anakupa ushauri kama hivyo kwenye kazi yako? Bwana mtu wangu pita ukafile kishikaji, yani sio ile kibosi bosi.
sana.
Ulijisikiaje?
Kama nilivyokuambia awali kwamba nashukuru kwa sababu sio jana sio juzi, ni mtu ambaye mara kwa mara apendagi kuona anafanya kitu kikaa kiko tofauti. Yaani anafahamu uwezo wangu. Kwa akiona kitu nimekifanya kimeshuka kidogo ananiambia hapana Mbosso, huyu sio wewe. Kwa nilivyokuwa naitengeneza akaniambia ah, toa hichi weka hiki. Asilimia vitu mambo yangu au nyimbo zetu nyingi, akisikia nyimbo ananipigia simu, nyimbo hii nimesikia umefanya hivi, lakini kuna sehemu ungefanya hivi na hivi. Next time fanya hivi itakuwa kali. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kunishauri. Kama nakumbuka nilivyokuwa nimeandikaga verse nitakupolepweta. Tulikutana Mlimani City, tulikuwa na show pale pamoja. Nilivyofika tu mkubwa akaniambia mwimbie ile verse yako, nikamwimbia, akaniambia siku zote nasikizaga verse yako, hii pia ni moja kati ya verse zako bora.
Okay.
Nilifarijika sana.
Okay, lakini nataka kufahamu kwenye hii Watakubali ni story ya kweli au wewe tu kama msanii sanaa yako tu kaamua, yani umekaa umefikiria ukaamua kuandika, au ni story ambayo inamuhusu mtu kabisa umeamua kumwandikia?
Mara nyingi kwenye system ya maisha ilivyo, hususan kwetu sisi wasanii, tunajaribu kutumia muda mwingi sana ku research mambo tofauti tofauti, kwamba kujua mtaani kuna hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa kama mimi ningekutajia sehemu nilizokaa zote, lazima ujue kwamba lazima vitu kama vile nijivijue.
Ndio maana nataka kufahamu hapo.
Mimi kwetu kabisa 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 kwetu Kibiti Rufiji. Huko juzi kati uliposikia mambo yalikuwa sio mambo.
Watu wanakula shaba.
Kule ndo kwetu Kibiti kwa wazazi wangu. Nimeishi Mbagala mpaka naingia kwenye hatua ya utu uzima. Nikisema hivyo unajua.
Na nimeona hata kwenye video umewarusha nini washikaji wa Mbagala.
Nimekulia Mbagala mpaka nimeanza kupata akili, mpaka nimepevuka kuwa na sauti hili ni Mbagala. Nimetoka Mbagala nikaanza kuishi Temeke.
Hayo maeneo ninayokutajia yote, hizo vitu vipo. Unajua sisi vijana ambao tunakuwa kwenye mahusiano mapema alafu tukiwa hatuna hela, kuna vitu vingi sana vinakuwa vinatu stress. Unaweza ukajikuta unashindwa kwenda hata kwa wakwe zako kwa sababu unafikiri mimi kazi yangu yenyewe nauza maji, afu kila siku ananiona napita na toroli pale, wakiambiwa mimi ndo mkwe watakubali kweli? Sikumaanisha kwamba wezi peke yao ndo wanashindwa kwenda kwa wakwe. Sio mwizi tu peke yake ambaye anaweza kumkabadi mkwewe ambaye anaogopa kwenda wapi. Hata akiwa mtu anaonyesha banda la video kwamba bamkwe kaja hapa kuangalia mpira nimemdai hela. Alafu mimi nataka niende kupeleka barua kwamba nataka nimuoe mwana atanichukulia vipi, watakubali? Kuna mwingine hata fundi seremala au fundi nguo, fundi nguo kwa kushona. Anakuja mkwewe, nitampima vipi mama mkwe, anaogopa hata kumpima. Kuna vitu yani vinakupa changamoto kutokana na maisha uliyokuwa nayo. Au sasa leo hii mimi nimekwenda wa daladala, alafu napanda tuchukulie mkwe wangu. Naona huyu mama mkwe, lakini acha mimi nachukua nauli.
Sema Mbosso, mwisho wa siku umezunguka, umenipa maelezo, jibu langu hujanipa. Hii story ni ya kwako au kuna mtu ulimuona kaamua kumwandikia?
Zipo, ndio maana nikakwambia kisanii sio kila story ambayo unaweza ukaifanya ikawepo.
Kwa hiyo si ya kwako, ila umeamua tu kuiandika kutokana na maisha.
Si ya kwangu. Ila nimeandika kwa sababu na maisha yanayonizunguka naiona, ndio maana yangu ile nakuwa nakuelezea.
Ah, okay, basi fresh.
Kwa hiyo sishangae siku nikakuimbia nyimbo bwana, nimeimba nyimbo bwana, mimi mlemavu.
Najua
Sina maana kwamba mimi ni mlemavu. Kuna walemavu ambao wanatamani kuzungumza matatizo yao.
Kuna mtu umemuona.
Kuna watu vipofu hawaoni, wanatamani kuzungumza changamoto.
Kwa hiyo unaitumia sanaa yako kufikisha ujumbe.
Kwa hiyo natumia sanaa yangu kuifikisha ujumbe kwa watu.
Haya bwana, WCB ni lebo ambayo mara nyingi ikitoa ngoma haiachiagi audio peke yake, unakuta double double audio na video. Najua hii Watakubali video imetoka. Niambie ni kipande gani unakikubali kinoma noma kwenye video yake Watakubali?
Kwenye action au kwenye kuimba, maana kuna vipande vile, kuna sehemu za matukio na sehemu za
Chochote kile ambacho kama unaona uliimba vizuri ama ulidance vizuri au uliruka vizuri ukuta, wewe niambie kipande kipi, yani ukikaa unasema da, hapa mwanangu niliua kinoma noma.
Kwanza napenda pale mwanzo kwenye kukimbizwa pale mpaka naruka ukuta. Napenda sana pale. Alafu napenda kuna kipande naimba mapenzi shemeji kucheka dada na majirani. Nilikuwa nimekaa kama kwenye kigogo hivi, nimevaa t-shirt na ya kibichi boy yani na minazi minazi.
Hapo pale kwenye kuruka ulifanya mazoezi mara ngapi pale mpaka ukafanikiwa, yani mpaka director akaridhika akasema okay, hiyo imetosha, tuendelee na sehemu zingine?
Sikufanya mazoezi wala nini. Sikufanya mazoezi wala nini, ni njaa tu.
Kwa mwanangu ile one touch.
Hamna, nimeruka mara kwanza. Unajua kila director na shot zake anazochukua 3 4. Kwa niliruka mara kwanza, nikaruka mara pili, nikaruka mara tatu, kama mara 4 hivi. Kiasi kwamba kuna muda ule ukuta ulikuwa ukishika unacheza. Baada ya kuja kuushtukia ndo nikaanza kuhofia. Sema ilikuwa tayari tushapata basi.
Akuhisi director anakuchukia, anataka uumie.
Hamna, ila kuna muda nilipata changamoto kwa sababu ile mambo ya mwizi mwizi mwizi, nikaanza hizi mwizi mwizi, mfano akitokea mtu ajui kama tuna shuti kaunganisha mara 10 awe mtu mmoja, wametokea labda watu 12, mwizi mwizi wameniunganishia mimawe, watu wanakuja kushtuka ana shuti huyo marehemu tena hapo kabisa.
Ndio changamoto za kwenye kazi. Tuje sasa kwenye upande wa audio, tuache kwenye video. Ukisikiliza hivi umekaa zako, labda uko na headphone zako unaisikiliza Watakubali. Wapi unasema da, hapa mwanangu Laizer alijua kunipatia yani.
Napenda sana kule mwisho kuna vitu alinipigia kwenye tan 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 tan.
Wapi? Hapa hapa.
Ma wa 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 wa. Asalala Mungu kaninyima upole, hali yangu majalala, walinilokosa mkole, Temino Mbagala ofisi ya Jilandole, na wakalisha mafala wajinga wakuja Bongo, wageni wa Dar es Salaam, wa Dar es Salaam. Vipi nitakidhi mahitaji yako, yangu yananishinda, hali mbaya sina godoro. Na vipi kuhusu wazazi wako, kielimu mimi mjinga, japo mapenzi haya naga kasoro. Kama una kumbukumbu hata baba yako nishawahi kumkaba, alilia kwa uchungu, na mama yako nilipompolazaga, watakubali.
Kweli? Ah, basi ishia hapo hapo, umetisha, umetisha.